Sana katika kipindi chetu pendwa cha Global Agendas, Taifa Letu. Global Agendas kama ilivyo ni kipindi ambacho kinahusu mabadiliko ya tabia nchi na mazingira kwa ujumla. Kipindi hiki tunaeleza jinsi gani serikali na vijana kwa ujumla tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambako ndo kitu kina trendi sana duniani kwa sasa. Kama nilivyoahidi kipindi kilichopita kwamba leo tutakuwa tuna mstahiki meya wa wilaya Kinondoni ambaye pia ni diwani ya kata ya Mwananyamala. Huyu ni kiongozi wetu kabisa, karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, asante sana.
Ya kwanza kabisa naomba nikupongeze, mnafanya vizuri sana viongozi wetu, mnatusupport mambo mengi, vijana mnatusupport. Kama hivi katika kipindi umekuja kwa ajili ya kutoa elimu ya mabadiliko ya tabia nchi, viongozi wetu sio binafsi, tunaona kazi mnazozifanya.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Yes, karibu. Kwa kuanzia, vijana tungependa kufahamu katika mabadiliko ya tabia nchi ambayo tayari nimeelezea vipindi vilivyopita, serikali mnafanya nini? Sana sana wewe ambaye ni diwani wa kata yetu Mwananyamala na mstahiki meya, upande wa Kinondoni, Mwananyamala na Tanzania kwa ujumla, serikali inafanya nini kukabiliana na mabadiliko haya ya tabia nchi?
Kwanza nichukue fursa hii kushukuru na kukupongeza kwa kuanzisha kipindi hiki ambacho kimejikita katika kujadili na kuzungumzia ajenda za mabadiliko ya tabia nchi.
Asante.
Mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho sasa hivi si kigeni kwa kweli hapa Tanzania.
Yeah, asante.
Ni ajenda ambayo imekuwa ikizungumzwa kutokana na tabia ama niseme mabadiliko ya kijiografia ambayo yamekuwa yakitokea na kukabili maeneo mengi duniani ikiwemo nchi yetu ya Tanzania.
Yeah. Yeah.
Lakini kama unavyojua, jambo linaposemwa na kuzungumzwa kwa mara nyingi ni kwamba unalitengenezea uelewa kwa watu kwa upana zaidi. Kwa hiyo ninyi kwa kuanzisha kipindi hiki ni kwamba mmetoa fursa sasa kwa wananchi kuweza kuelewa nini maana ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini na vile vile na kutupa fursa sisi viongozi kuja kuzungumza na umma kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na namna gani wao kama wadau ama wakazi ama wananchi wanachukua tahadhari za kukabiliana na mabadiliko haya. Sasa baada ya pongezi hizo na maelezo hayo kwa kifupi, niseme na sisi kama viongozi tumekuwa tukishiriki katika midahalo na makongamano mbalimbali ya kutujengea uwezo, uwezo ambao sasa baada ya kuwa tunaupata tuweze kuutumia kuwaelekeza wananchi namna gani ya kukabiliana na mabadiliko haya ya tabia nchi.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi mwenyewe kama meya nimepata nafasi ya kushiriki mkutano mmoja mkubwa sana pale Addis Ababa, Ethiopia, mkutano ambao ulikutanisha viongozi kutoka mataifa mbalimbali ya bara letu la Afrika. Tukakutana pale Addis Ababa, lakini ajenda kuu tuliyokwenda kuzungumza pale ilikuwa ni namna gani tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hiyo ilikuwa ni kama mwaka mmoja uliopita, lakini ukiangalia mpaka sasa unaweza ukaona athari za mabadiliko ya tabia nchi zimekuwa ni global, ziko ni katika ni dunia nzima sasa hivi.
Ndiyo.
Hata wale ambao walikuwa hawakabiliwi sasa hivi na mafuriko kwa mfano, sasa hivi wanapata mafuriko. Ni juzi tu nilikuwa naangalia kwenye TV, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN alikuwa ameitisha mkutano wa kuichangia Pakistan.
Ndiyo.
Wa kuichangia Pakistan. Pakistani ni nchi ambayo imepata athari kubwa sana za mabadiliko ya tabia nchi. Wamepata mafuriko makubwa sana ambayo hayajawahi kushuhudiwa duniani.
Yes.
Na kuna mji umeondoka kabisa kule. Yaani ili wananchi waweze kurudi kwenye ule mji, ule mji ni lazima utengenezwe upya. Na kwa fedha ama mapato ya Pakistani peke yake hayawezi. Kwa hiyo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amelazimika kuitisha charity ya kidunia, yani fundraising ya kidunia, kwamba dunia nzima waunge mkono, wachangie ili Pakistani iweze kurejea katika hali yake ya kawaida, kwa maana ule mji ambao umeathirika, siukumbuki jina, lakini mkiugugo mnaweza mkajua ni mji gani ambao uliweza kupata zile athari kubwa za kimazingira. Lakini watu bado wengine hawajui. Hivi unapozungumza mabadiliko ya tabia nchi unazungumza nini?
Yes.
Wengine wanasema tumekuwa na terminology za ajabu. Nchi nayo ina tabia.
Yeah.
Unazungumza mabadiliko ya tabia nchi, nchi imebadilika. Sasa mabadiliko ya tabia nchi ni kwamba kila nchi, sisi tunafahamu ukiwa umezaliwa Ukiona mvua inanyesha, let's say tuseme labda mwezi fulani, unajiuliza hii mvua imepotea njia ama ni namna gani?
Ndio.
Yaani ni ile hali ambayo imekwenda kinyume na matarajio ama majira yaliyozoeleka. Labda unasema nchi inatakiwa ipate labda vipindi viwili ama vitatu vya mvua. Matokeo yake unaweza kukuta nchi inapata vipindi viwili ama kimoja cha mvua, au badala ya vipindi vitatu ikapata vipindi sita. Kwa mfano sisi kwenye miaka kama miwili iliyopita, Dar es Salaam ama niseme Tanzania kwa ujumla, mikoa mingi ya Tanzania ilikabiliana na hayo matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi. Tulipata mvua za mfululizo, za vuli zilinyesha ambazo sio mvua za vuli.
Sasa.
Zilinyesha mvua ambazo unasema hizi sio za vuli, ni mvua za masika. Mvua zilikuwa ni kubwa, zikaja zikaungana na za masika, yaani zinakata hizi zinaendelea, ardhi ikawa imeshiba maji.
Ndio.
Badala ya yale maji kwenda ardhini, maji yamekaa yanakuja kukutana na mengine, matokeo yake inakuwa ni mafuriko. Maeneo yote ya mabondeni nadhani unaweza kaona, ikiwemo kata yangu ya Mwananyamala yalikumbwa na changamoto hizo.
Sasa.
Ukienda kule Kinondoni yalikumbwa na changamoto hizo, kwa sababu maji yalikuwa mengi kuliko uwezo wa kuyaondoa pale kuyapeleka yanakohitajika.
Yeah.
Lakini tumeshuhudia mara kwa mara maeneo ya jangwani barabara inafungwa kwa sababu maji yamekuwa ni mengi mpaka yanavuka kwenye barabara.
Ndio. Yes.
Ni kwa nini? Si kwamba miaka ya nyuma kulikuwa hakuna mvua, lakini haya mabadiliko pia yamesababisha sasa mvua zinakuja pengine kinyume na matarajio. Labda itakiwa inyeshe labda mililita ngapi? Labda 20, 10, imenyesha mililita 50. Na mvua ikinyesha inatakiwa labda ikinyesha leo kwa mipango ya Mwenyezi Mungu ipumzike siku mbili, lakini tuliweza kushuhudia hapa mvua inanyesha kubwa leo inaacha athari. Mnasema labda kesho mtapumzika, mnafanya uokoaji, kesho inakuja na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Hayo ndiyo mabadiliko ya tabia nchi.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo sisi kama viongozi nasema tuendelee, tunaendelea kuwataka wananchi waendelee kuchukua tahadhari. Na kuchukua tahadhari ni nini?
Okay.
Watu wengi miaka ya nyuma walikuwa hawafuatilii taarifa za watabiri wetu wa hali ya hewa. Mtu akisema labda kesho kuna jambo fulani, wao walikuwa wanaona kwa nini mnataka kumpangia Mwenyezi Mungu, na wanaona pengine zile taarifa hazina ukweli, si za kisayansi. Lakini sasa nawataka wananchi, naendelea kutoa wito kwa wananchi kuamini taarifa za wenzetu wataalamu wa hali ya hewa kwamba ni taarifa za kisayansi.
Ndio.
Leo una uwezo hata wa kutumia simu yako ya mkononi kujua majira yatakuwaje leo mpaka tunamaliza siku na kujua majira tutaamkaje kesho. Kwa hiyo kama hata tunataka kupanga jambo letu kwenye eneo fulani, tutasema pale kwa siku ya kesho hapana. Mkutano tulikuwa tuufanye pale kwenye uwanja ule hautapendeza kwa sababu kesho majira kuanzia muda fulani mpaka muda fulani tunatarajia tutakuwa na mvua. Mkutano huu tukaufanye kwenye ukumbi kwa sababu tukiufanya pale wananchi wataloa. Lakini vile vile wakulima ni lazima wajue msimu wa mvua, labda alikuwa anategemea kupanda labda mwezi fulani, labda mwezi Januari, Februari, Machi. Sasa anatakiwa ajue, awe ameshakuwa anajua, je, tabia yangu, tabia ya nchi ili climatechange iko vile vile. Kama mwaka jana nilipanda mazao yangu mwezi fulani, na mwaka huu itakuwa vile vile, na kama itakuwa vile vile basi atakwenda sawa sawa.
Ndio.
Haikuwa vile, inabidi aendane na yale mabadiliko, ili kama ni kupanda sasa apande muda fulani, ili ajue muda ule ndo atafanya maandalizi, na akapanda muda fulani anajua nitavuna mazao yatakuwa muda fulani na nitavuna muda fulani. Labda niishie hapo kwanza.
Okay, asante sana. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya maji na umeme ambaye sio kwamba imekumba Dar es Salaam tu, lakini Tanzania kwa ujumla. Na bado watu wengi hawajajua ni kwa nini imetokea na hawaelewi mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa umeme na maji vinaingiliana vipi, na bado hawajaelewa serikali mnachukua hatua gani kumaliza kabisa hilo tatizo.
Sio kupunguza tu na kumaliza. Unaweza ukaelezea kwa ufupi kuhusu hilo?
Ni kweli ndio yale niliyoyasema. Sisi Tanzania kwa asilimia kubwa tunategemea umeme wa maji, yani hydropower.
Ndio.
Umeme wetu unatokana na vyanzo vyetu vya maji. Maji haya ndio yanakwenda kwenye vyanzo vyetu vinavyozalisha umeme, kwa maana kwenye yale mabwawa, na mabwawa yale zile mashine zinazunguka kutokana na maji.
Ndio.
Sasa maji tunayatoa wapi? Maji haya sisi hatuyatoi ziwani, maji haya hatuyatoi baharini, na hatujawahi kusikia katika dunia kwamba maji ya bahari yanazalisha umeme. Maji yanayozalisha umeme ni maji yanayotembea katika mito. Sasa katika haya haya mabadiliko ya tabia nchi, mito yetu kwa asilimia pengine zaidi ya 70-80, mito yetu pia inalishwa, ukiacha yale maji ya asili yaliyoko katika mito, lakini mito pia inalishwa na maji ya mvua.
Ndio. Ndio.
Mvua zinaponyesha katika maeneo mbalimbali, maji yote yale huwa yanakusanywa yanaelekezwa kwenye mito. Na anapo maji yale yanavyoingia kwa wingi kwenye mito, ndivyo ambavyo na maji yale yale kwa wingi yanakwenda kuingia katika mitambo yetu ya kuzalisha umeme.
Yes.
Mvua zilichelewa kulingana na hiyo niliyosema majira, kwa maana mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kile kiwango cha maji kwenye mito yetu kilikauka, na kwa kukauka kwa mito, kwa maji yale, uzalishaji wa umeme nao si kwamba ulisimama, ni kwamba na wenyewe ulipelekea ufanye nini? Upungue. Kwa maana kama tulikuwa ni sawa na wewe unasema nyumbani, kama nilikuwa ninakula milo mitatu, sasa kulingana na hali ilivyo nalazimika kula mlo mmoja.
Mmoja.
Hiyo ndio shida iliyokuwa imejitokeza. Na sisemi kwamba imejitokeza hapa.
Ndio.
Matatizo haya yamejitokeza kwenye nchi nyingi. Mimi nilikuwa Rwanda, nako nimefika kule nimekuta na wenyewe wana changamoto ya matatizo ya umeme. Burundi wana changamoto ya umeme, lakini ukiuliza ni kwa sababu gani? Ni mabadiliko ya tabia nchi, mvua zilichelewa, kwa hiyo mabwawa yao yale yale yaliokuwa yanapokea maji kutoka kwenye mito ili kuzalisha umeme, ina maana na yale maji kina chake kilikuwa kimefanya nini? Kimeshuka. Sio huko tu, juzi ni kama wiki mbili zilizopita nimesikia taarifa na nimeithibitisha na mnaweza mkaifuatilia. Nchi mbili, Harare, Zimbabwe pamoja na Zambia, sasa hivi na zenyewe zimeingia katika changamoto ya umeme. Sasa hivi wana mgao wa umeme na maeneo makubwa wanatumia sasa hivi majenereta.
Okay.
Lakini kwa nini nchi za Zimbabwe na Zambia zimeingia kwenye shida? Maji kwenye mto Zambezi ambao ndio wanaotegemea kwa asilimia kubwa kuzalisha umeme, kina cha maji kimepungua. Kwa hiyo haya mabadiliko ya tabia nchi tunayoyazungumza, msidhani kwamba ni hapa.
Ndio.
Yanakwenda yakibadilika. Kuna nchi sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi yamewaletea mafuriko, na kuna nchi mabadiliko ya tabia nchi yamewaletea ukame.
Yeah. Ukame. Ukame.
Kwa hiyo inakwenda hivyo. Leo kwa mfano nchi kama Marekani, watu wamekufa, ingawa ni taifa lililoendelea, kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hali kiwango cha baridi kimeongezeka ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Yes.
Baridi imekuwa kali na serikali sasa imechukua tahadhari. Kimekuja sisi huku tunaweza tukazungumza kimbunga, kinakuja kimbunga cha upepo, lakini wao wamekuja wamepata tufani kabisa, ile ni ya barafu, upepo mkali, nyumba zinaizuliwa, lakini unaamka asubuhi misitu yote imekauka, imeganda kwa barafu, na barafu lile sio la kuyayuka kwa masaa mawili ama matatu. Hata safari za ndege zilizazimika kusimama, mashamba huwezi tena kulima kwa sababu mashamba yote yamegeuka, imekuwa ni theluji kwa maana ya barafu. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi. Lakini serikali ya Tanzania, bado mimi ninasema serikali yetu ya Tanzania ina viongozi makini wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan na wanaomsaidia makamu wa Rais Dr. Mpango, Waziri Mkuu Majaliwa na mawaziri wote, na sisi ambao tuko huku chini tunahangaika kuhakikisha kwamba tunapata ufumbuzi wa matatizo ama changamoto zinazowakabili wananchi.
Yes.
La kwanza ambalo liliona hapa, Dar es Salaam ilikuwa na mgao mkubwa.
Ni kweli.
Ilikuwa na mgao mkubwa. Lakini kusikia kelele za viongozi kusema na nini, si kwamba walikuwa hawasemi kwamba hawachukui hatua. Tunafanya kazi ndani kwa ndani. Ndio maana unaweza ukamtafuta kiongozi anakuambia niko kwenye kikao. Vikao vile ni vya kutafuta ufumbuzi wa changamoto.
Namna gani tunatatua matatizo yanayowakabili wa Tanzania?
Ndio.
Tuliongeza uzalishaji kwenye Kinyerezi.
Ndio.
Tunatumia umeme, kuna umeme wa gesi unaotoka Mtwara.
Mm.
Uzalishaji ulikuwa sio wa kiwango kile.
Mm.
Serikali ilifanya jitihada za makusudi za kuongeza uzalishaji wa megawati 100.
Mm.
Zile megawati 100 zilizozalishwa pale Kinyerezi kutokana na umeme unaotokana na gesi zikaingizwa kwenye gridi ya taifa, zikasaidia kwa 98% kupunguza changamoto ya umeme Dar es Salaam. Na hata sasa changamoto imeshaondoka kabisa.
Ndio. Ni kweli.
Imeondoka kabisa tukiwa tumeongeza uzalishaji pale Kinyerezi, lakini na mvua sasa imeanza kunyesha kwenye baadhi ya maeneo, maji yameanza kujaa kwenye mabwawa yetu.
Mm.
Kwa hiyo ule uzalishaji wa umeme umerudi katika hali yake ya kawaida.
Okay.
Lakini kama unavyojua, hamwezi kuendelea kila siku mnakwenda mkirejea tatizo lile lile wakati mnafahamu.
Ndio. Mm. Mm.
Serikali inaendelea na mipango endelevu ya kuongeza uzalishaji pale Kinyerezi.
Mm. Mm.
Mimi na viongozi wenzetu tulikwenda pale, viongozi wenzetu kutoka kada mbalimbali tulikwenda kutembelea pale Kinyerezi.
Mm.
Kinyerezi walituhakikishia kwamba wanachohitaji wao ni mitambo zaidi ya kubadilisha ile gesi kuwa umeme.
Ndio.
Hilo serikali inalifanyia kazi, na ndio maana kwa kuanza waliongeza mitambo ikaweza kuongezeka uzalishaji kwa megawati 100 zaidi, zikaingizwa kwenye gridi ya taifa, zikapunguza ule mgao.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo pale mitambo ikiongezwa zaidi, kwa sababu bado tuna gesi nyingi sana ya kutosha.
Mm. Mm. Mm.
Wataalamu walisema gesi ambayo ile inatoka Mtwara inayokuja pale Kinyerezi ina uwezo wa kutumika miaka 100 ijayo.
Mm.
Miaka 100 sio leo, ni safari ndefu.
Mm. Yes.
Miaka 100 ni safari ndefu.
Sana.
Kwa hiyo tukiongeza mitambo ya kuichakata ile gesi kuibadilisha kuwa umeme, ina maana pia tatizo la umeme hapa Tanzania litaendelea kufanya nini?
Mm. Litapungua kwa kiasi kikubwa.
Litapungua kwa kiwango kikubwa.
Okay.
Lakini wataalamu wanaendelea na stadi ya kuzalisha umeme kwa makaa ya mawe. Ulikuwa unaonekana ni wa gharama, kwa sababu kila aliyekuwa anakuja alikuwa anaonyesha zile megawati anaweza akazizalisha kwa hela nyingi.
Mm. Mm.
Lakini unajua, ndio maana unasema anakuja mwekezaji huyu anatoa ofa yake, anakuja huyu anatoa ofa yake.
Mm.
Mimi nina hakika mwisho wa siku tutampata mwekezaji ambaye ataweza kushirikiana na serikali kuzalisha umeme kwa kutumia makaa ya mawe kwa gharama ambayo itakuwa ni nini?
Mm.
Ni nafuu.
Ya chini.
Kwa hiyo tukifanikiwa kwenye makaa ya mawe, tukafanikiwa kwenye upepo kule Singida ambapo utafiti unaendelea,
Yes. Mm. Mm.
tukafanikiwa kwenye vyanzo vingine kule Malagarasi nako kwenye mto Malagarasi nako wanaendelea kuangalia namna gani tunazalisha umeme kwenye mto Malagarasi.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo mkiweza kupata vyanzo vyote hivi na vikiweza kuzalisha, mimi nina hakika kimoja kikitetereka, kimoja kitakuwa kinambeba mwingine.
Mm. Yes.
Hilo ndio jambo ambalo serikali, viongozi wetu siwezi kuwasemea, lakini kama kiongozi najua, sababu tunakutana, wanatueleza ni mipango mkakati ya serikali kuhakikisha inakabiliana na hilo jambo siku za mbeleni ili lisiwepo kabisa.
Yes. Mm. Mm. Yes. Asante sana. Wakati umeongelea hii point ya uzalishaji ulioongezeka Kinyerezi, kuna kitu umenitafakarisha kidogo. Kuna ripoti ambayo TANESCO walitoa mwaka jana, mwaka 2022, kwamba umeme mpaka kufikia mwaka 2025 ndo utakuwa umeisha, tatizo limeisha. Na iliwapa sana wananchi hofu kwa sababu waliona yani kuanzia 2022 tupate tatizo ndo liondoke mpaka 2025. Na tumeona huu umeme ambao unazalishwa Kinyerezi utakava mpaka miaka 100 kama sijakosea, umesema. Sasa je, TANESCO walivyotoa hilo walivyoongea hilo swala walimaanisha nini? Kwamba utatulia kabisa kutokuwa na tatizo au vipi? Au labda kuna njia mmeziona za kuondoa hiyo tatizo la umeme kabla 2025 au inakuwa vipi?
Nadhani ni namna ambavyo waliweza kumnukuu kiongozi wetu.
Sawa.
Ninachojua mimi niseme kiongozi wetu ama waziri wa nishati na waziri wetu wa umeme January Makamba, kama alizungumza ama watendaji walizungumza, ni kwamba sasa hivi kuna ukarabati ambao unaendelea.
Ndio. Mm. Mm.
Na ukarabati huu unaoendelea si ukarabati mdogo, ni ukarabati mkubwa. Miundombinu ya umeme, kama ulimuelewa vizuri waziri wa umeme January Makamba, Kwa zaidi ya miaka 3, miaka 4, 5 haijawahi kukarabatiwa na mingine sio kukarabatiwa, kuwekwa mipya.
Mm. Mm.
Ukiangalia kwenye grid ya taifa yenyewe ziko nyaya ambazo ziliwekwa miaka mingi.
Mm.
Kuna wakati mnaweza mkasikia umeme umekatika nchi nzima. Ukiuliza unaambiwa kwenye nyaya za kusafirishia umeme labda kwenda mahala fulani kwenye ile grid high tension nyaya zilikatika.
Mm.
Kwa hiyo umeme ukawa umefanya nini?
Mm.
Umekatika. Sasa hamwezi kuendelea kila siku mnaunga palipo katika.
Yes.
Ni lazima mfike mahala mfanye maamuzi magumu, mseme leo hatuungi, leo tunachokifanya ni kuondoa waya. Kama waya wenye shida ni wa mita 3,000 kwa mfano,
Mm.
badala ya kuwa tumeuunga mara 10, palipokatika unaunga, watu wanarudia kupata umeme.
Mm.
Ujue kuna sehemu nyingine italegea, utakatika. Solution ni kuutoa ule waya kuanzia mwanzo mpaka pale, ili ufunge waya mpya, uwe na uhakika wa kukaa miaka mingine 20 bila kuugusa ule waya. Hilo ndilo ambalo Mheshimiwa January Makamba alisema, tutafanya ukarabati maeneo ya njia za kusafirisha umeme na mitambo haikufanyiwa ukarabati kwa zaidi pengine ya miaka 5 6.
Mm. Mm.
Sasa ile mitambo imechoka. Kwa hiyo mnaposema mnafanya ukarabati, ni lazima mzime umeme.
Mm. Yeah.
Kuna kazi nyingine zitatumia siku 2, kuna kazi zitatumia wiki, kuna kazi itatumia. Unakumbuka kuna wakati hapo walitangaza mgao.
Mm.
Jamani, tutakuwa na mgao, na moja ya sababu ya mgao tuna kazi ya kufanya 1 2 3 kwenye mitambo. Mapokeo yalikuwa mabaya sana kwa Watanzania.
Mm. Ni kweli.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Sasa ile haiwezekani ndio inayotuletea shida. Tunaendesha mambo Watanzania sasa hivi tumekuwa mambo mengi tunaendesha kisiasa. Na watu wengine wanatoa mifano, mbona alipokuwepo fulani umeme ulikuwa haukatiki?
Ndio.
Inawezekana ndio ile ya kwamba bora tai, bora nife na tai shingoni.
Mm. Mm.
Lakini mwisho ni nini? Unapeleka gari unaambiwa imeshafikia muda wa kufanya service.
Mm.
Gari iliyotengenezwa na mzungu inakwambia bwana itatembea, labda ikifika kilomita 3000 unatakiwa umwage oili, uweke oili mpya.
Mm.
Wewe unamwambia mwenye dereva, wewe nenda tu. Watu wanaweza kaona gari inakwenda, lakini vyombo vinafanya nini? Iko siku tungefika mahala lile gari linafika liko njiani tena mlimani kabisa na abiria. Unashangaa tu limezimika, bob, engine inafanya nini? Inanoki. Sasa sisi Dr. Samia hataki engine inoki. Ikinoki mtamlaumu yeye.
Mm.
Sasa kama alikuwepo dereva akasema tutembee na gari hata kama limeshavuka kilometa na oil imeshabadilika, imekuwa sana sio nzito, imekuwa maji. Huyu wa sasa ni lazima akubali ile oil aitoe, hata kama wananchi watafanya nini? Watalalamika, kwa sababu end of the day tutakuja kufurahia.
Mm.
Tumekuwa na raha muda wote. Na hii niwaambie Watanzania, kama tunakuwa na raha ni lazima tufike mahala tukubali siku moja kuwa na karaha.
Yes.
Ndio maana wewe mwanadamu uliyezaliwa una siku 365 mpaka 66 kwa mwaka. Ukikaa mwaka mzima hujaumwa unamshukuru Mungu.
Mm.
Lakini ikifika mahala katika mwaka ukaumwa siku moja unaanza kumlaumu Mwenyezi Mungu. Yaani hilo jambo litakuwa ni baya sana.
Kweli.
Unamlaumu aliyekuumba. Mimi sidhani kama ni kitu kizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima tufike mahala tuwe na raha, lakini tufike mahala tuwe na nini?
Na karaha.
Ndio maana hakuna familia ambayo haijawahi kuwa na msiba nyumbani kwake.
Ni kweli.
Umeelewa?
Mm.
Kwamba unakwenda, kuna siku unakwenda kwa wenzako, unaona wanavyolia, unaona wanavyosikitika, lakini kuna siku Mwenyezi Mungu masikitiko yale ya wenzako anayaleta nyumbani kwako. Na ni lazima uwe tayari kufanya nini?
Mm.
Kuyapokea na kuyakubali kwamba hili lililokuja ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tumepata maji siku zote.
Mm.
Tunaoga, tunasaza, tunakunywa, tunamwagilia. Tulipokosa maji wiki moja tu, lawama za kila mahala. Je, rais ndo alizuia maji yasipatikane?
Hapana.
Ni mabadiliko ya tabia nchi.
Nchi.
Tuna vitu ambavyo kwa kiujumla wakati mwingine katika uongozi vinaleta mtihani mzito sana. Kuna wakati unazuia mifugo isinywe maji, lakini mifugo nayo ni viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Lakini ilipofika mahala, tulifika mahala tukasema mwanadamu kwanza. Rais alisema msipeleke mifugo kunywa nini?
Maji.
Lakini hebu niambie, wewe hapa ungekuwa ndo ng'ombe, alafu unazuiwa usinywe maji, au ni kwa sababu huwezi kupaza sauti ukasikika? Si unaelewa?
Nakuelewa.
Unaweza ukaona Hata hiki kiumbe kiliteseka. Kwa hiyo wakati mwingine sisi kama viongozi unalazimika kubalance mambo. Kwa mfano sasa hivi tumezuia watu wasiwe na kilimo. Hii nchi ukienda kusoma kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya CCM, nenda kasome ilani, kilimo cha umwagiliaji kimetajwa.
Mm.
Unaelewa kwamba kutakuwa na irrigation system lazima ifanye kazi katika nchi na lazima tuimarishe.
Mm. System. Mm.
Ukienda kule Wizara ya Kilimo kwa mdogo wangu Bashe, lazima utakuta kuna hiyo sera ya irrigation system, lazima ifanye kazi.
Mm. Yes.
Sasa ili uirrigate, uwe na irrigation farming, maji unayatoa wapi? Unanielewa vizuri?
Mm.
Maji ni lazima yatoke kwenye mto.
Ndio.
Umeona? Maji ni lazima yatoke kwenye mabwawa ili yavutwe na pampu yaende yakamwagilie. Na wakati mwingine huwa tunajinasibu kabisa, tunasema hii nchi ya Tanzania ni ya ajabu. Wananchi huwa wanatuambia, yani watu wamekaa tu wanategemea kilimo cha mvua, wakati tuna mabwawa, tuna mito.
Mm.
Au hamsikiaji?
Tunasikia sana.
Mnasikia wanazungumza eh?
Mm.
Sasa ndio maana utakwenda kule Ihefu utakuta watu wameweka mapampu, utakwenda Ruvu utakuta watu wameweka nini. Kwa hiyo wakati mwingine tunalazimika kuzuia, na ukizuia vile vile ili tuwaokoe wananchi, lakini pia lazima na wananchi wawe tayari kuvumilia athari za kuzuia. Athari za kuzuia ni nini? Kama kuna mkulima wa mchicha pale, ina maana tukimzuia asimwagilie, tujiandae kukosa mchicha, au tukiupata tutaupata kwa bei kubwa, kwa sababu huyu itabidi atafute alternative nyingine ya kupata maji pale, gharama itakuwa kubwa.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Lazima na mchicha utapanda, nyanya zitapanda, zitapanda bei.
Mm. Juu. Yes.
Kwa hiyo hilo nalo ni lazima tulijue. Wakati mwingine sisi kama viongozi tunalazimika kubalance kwamba lazima mambo yote
Mm.
yaende, wananchi wapate chakula, mifugo ipate inachostahili, na huduma nyingine za kijamii ziweze kuendelea kama kawaida.
Mm. Okay. Asante sana mheshimiwa. Kwa kumalizia swali la mwisho, kumekuwa kuna katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kumekuwa kuna hili zoezi la kupanda miti. Lakini zoezi hili kwa jinsi nilivyofuatilia kwa ukaribu, watu wengi wanapanda miti alafu wanaacha. Mtu anapanda mti hapo anaacha, juu unaendeleaje? Ili unaliongeleaje? Na pia ni kwa kuunganisha hapo hapo katika kukabiliana pia na mabadiliko ya tabia nchi, tunawahimiza wamama ambao wanaishi vijijini kutokukata miti kwa ajili ya kuni na pia kwa kutokutumia mkaa kwa ajili ya kuepuka gesi chafu. Je, tunafikiria wale wamama wanaweza wakatumia kitu gani ambacho kutokana na uchumi wao kisiwaangushe na wanaweza kuafford? Yeah, asante sana.
Kwanza mimi niendelee kuwaomba Watanzania, palipo na mti pana hewa safi.
Yes.
Hapa tulipo tu unaweza ukaangalia mazingira yake ukaona pangekuwa hakuna mti,
Mm, mm,
hakuna maua ambayo bado unasema ni jamii ya miti, pangekuwaje?
mm,
Ina maana joto lililopo lingekuwa limeongezeka.
mm,
Kwa hiyo nitoe wito, Watanzania lazima tulee miti kama tunavyolea familia zetu. Nilishiriki program moja kwenye shule moja kwenye kata ya Wazo.
mm,
Yaani mtoto
mm,
anapoingia anakabidhiwa na mti na anaambiwa mti huu ukapandwe pale, na wewe una jukumu la kuutunza mti huu kwa miaka yote utakayokuwepo hapa shuleni.
mm. Yeah.
Nimewapenda sana wale walioanzisha hiyo program, na mimi nikasema nitafurahi wameanzia kwenye kata ya Wazo, nikawaambia nawakaribisha kwenye kata zote 20 za manispaa ya Kinondoni wapande miti.
Mm.
Lakini tusiishie kupanda miti. Miti lazima tuitunze.
Ndio.
Miti lazima tuilee. Miti inatunzwaje? Miti inahitaji kula unaopanda. Sasa kila mwananchi kwenye nyumba yake akipanda mti, ina maana ni lazima ahakikishe kila siku ule mti anaomwagia maji.
Maji,
Lazima aweke katika utaratibu wake. Kama yeye anaoga maji lita 20, basi walau lita 2 iwe ni kwa ajili ya nini?
maji.
Ya ule mti, ya ule mti.
Amini mti, yes. Yeah.
Umeona?
Mm.
Hivyo hivyo kwenye maeneo mengine ya vijijini. Vijijini wamejitahidi. Zamani tulikuwa hapa Tanzania Hatuna shida ya mbao.
Mm.
Ulikuwa ukitaka mninga unaupata Tanzania, ulikuwa ukitaka mkongo unaupata Tanzania, ukitaka mvule unaupata Tanzania, mkangazi unaupata Tanzania.
Mm.
Lakini leo baadhi ya furniture, baadhi ya mbao zinazotumika kutengenezea furniture, mbao zinatoka Msumbiji.
Okay.
Kwa nini zinatoka Msumbiji? Zinatoka Msumbiji kwa sababu misitu yetu ya Tanzania sasa iko kwenye hali ngumu, na serikali imelazimika sasa kuilinda ile misitu isije ikaisha kwa ukataji miti ovyo na watu wanaokata kuni pamoja na miti mingine inayokatwa na kutengenezwa mkaa.
Mm. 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 Yes.
Umeona?
Ndiyo.
Lakini nikauliza siku moja mtu mmoja, je, kule Msumbiji mnawezaje mpaka mkatoa kule mkaleta huku?
Mm.
Akasema wenzetu mpaka leo hii wameweza kulinda misitu yao, wamepanda sana miti, kwa hiyo miti ni mingi, pamoja na hiyo inayokatwa na kuletwa huku ambao ni export hiyo, bado kule ukienda unaweza kufikiri hakuna kilichokatwa.
Mm. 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 Yes.
Sasa na sisi lazima turudi huko ambako tulikuwepo mwanzo. Nchi hii ilijengwa, furniture zote, nyumba zote, miti yote ilitoka hapa, na hakuna kitu kilichoagizwa kutoka nje.
Mm. Mm. Mm.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo tupande miti ili tuwe na sababu ya kusema sasa tunataka tupunguze miti tutumie kwa ajili ya kuni. Tupande miti ili tuwe na sababu ya kusema tuipunguze tutengeneze mkaa. Lakini katika hilo hilo niwaombe sasa Watanzania twende tunabadilika. Waafrika bado, hata wewe hapo ungependa upike ubwabwa, upike wali, juu uwekee nini? Mkaa. Kwamba unaamini wali unaopika kwenye gesi si upati ule wali wa Kiafrika.
Mm.
Wa mkaa unakauka kauka unanukia.
Mm.
Nadhani ndivyo iko hivyo. Na hili ndio linalotufanya tuendelee kukata miti ovyo.
Mm.
Lakini bado mimi nasema tunahitaji elimu.
Mm.
Tunahitaji elimu kwa sababu vipo vitu vingine vinakwenda na uwezo wa kiuchumi.
Ndiyo.
Bado hatujaweza kusambaza gesi kiwango cha kutosha.
Yes.
Nchi yetu ni kubwa. Kuna nchi nyingine nimekwenda mimi ziliweza kutengeneza mipango miji vizuri. Nchi kama Ujerumani wameweza kusupply gesi mpaka kwenye kila nyumba.
Mm. Mm.
Yaani mtu anapopelekewa huduma ya maji, bomba la maji linaingizwa ndani kwake.
Mm.
Hapa pia kuna bomba la gesi.
Mm. Yeah.
Kuna mkongo huo kwa ajili ya wifi.
Yeah.
Kwa hiyo yote yanaingia kwenye nyumba ya mtu.
Mm.
Ni nini? Ni kwa sababu miji ilipangwa. Sisi hatujapanga mji. Kwa hiyo kuna wakati hata kumfikishia mtu bomba kwenye maji kwenye eneo lake unakuwa ni mtihani mzito.
Mm.
Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, bado matumizi ama usambazaji wa gesi kwa baadhi ya wananchi wetu bado ni mgumu. Ikiwa wewe uko Dar es Salaam hatujaweza kukufikishia gesi, ni lazima ukanunue.
Mm.
Aliyoko Kakonko bado ni ngumu, utake usitake.
Yes. Kabisa. Yeah. Mm.
Kwa kuwa hatujawatengenezea mazingira, ni lazima wataendelea kukata miti kwa ajili ya kuni, ni lazima wataendelea kukata miti kwa ajili ya mkaa, kwa sababu ndio nishati pekee walionayo kwa ajili ya kupikia.
Mm. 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 Kupikia.
Sio wote wataweza kuafford kuwa na majiko ya mchina kupikia kwa mafuta ya taa. Na bado ya mafuta ya taa bei yake lita moja ni kubwa kuliko bei ya petroli ama dizeli.
Mm. Mm.
Nadhani hilo unalifahamu.
Ni kweli.
Kwa hiyo bado mimi kama sehemu ya viongozi katika serikali nasema lazima serikali tuliangalie hili na tuliwekee mpango ambao hautaumiza, utakuwa ni win-win situation.
Mm.
Maisha ya Watanzania yataendelea na shughuli nyingine za kulinda mazingira ya nchi yetu zinaweza zikafanyika kwa wakati mmoja.
Okay, asante sana. Nafikiri vijana na Tanzania kwa ujumla tumemsikia Mheshimiwa Mstahiki Meya wa wilaya Kinondoni na tumezidi kupata elimu ya mabadiliko ya tabia nchi, nini cha kufanya. Tuzidi kujumuika katika vipindi vingine, lakini kabla ya kufunga kipindi na kuomba Mheshimiwa Mstahiki Meya uongee na Watanzania kwa ufupi, kitu gani ambacho ungependa kuongea au wito gani ungependa kutoa?
Mimi ni waombe wa Tanzania.
Mm.
Kwanza tuna serikali
Ndio.
katika nchi hii, tuna serikali mbili. Tuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili, tuna serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Serikali hizi zimewekwa na wanadamu, lakini tunaamini wanadamu wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu uliopelekea viongozi hawa wetu wawili waweze kuchaguliwa na kuongoza serikali. Nitoe wito kwa Watanzania kuunga mkono, kwanza kuwaunga mkono marais wetu katika kila wanalolifanya, kwa sababu wanalifanya ama wanayafanya kwa ajili ya maslahi ya Watanzania waliowaweka madarakani. Kwa kuwaunga mkono, waunge mkono jitihada na kazi zao zote. Na kwa kuwaunga mkono viongozi hawa, watuunge mkono na sisi viongozi tulio ngazi za chini, ambao jukumu letu kubwa na la kimsingi ni la kuwasaidia kuhakikisha kwamba yale wanayoyataka kwa ajili ya maslahi mapana ya Watanzania yanaweza kutimia. Tusiwe walalamikaji. Wamarekani waliwahi wakati huo wa Kennedy aliwahi kusema wakati huo, "Don't ask what America will do for you.
Yes.
Ask yourself what you will do for America."
For America.
Usiulize Amerika itakufanyia nini, wewe mwenyewe jiulize utaifanyia nini Amerika. Ni wakati umefika sasa kwa Watanzania, kwa vijana wa Kitanzania kujiuliza wao kama wao wanataka ama wataifanyia nini Tanzania, badala ya kusubiri kwamba Tanzania itawafanyia nini.
Yes.
Kumbuka Marekani ni taifa kubwa duniani lenye teknolojia, lenye uchumi mkubwa, lakini bado Wamarekani waliambiwa wajiulize wataifanyia nini Amerika.
Ndio.
Kauli ile ya Kennedy nadhani ilikuwa ni ya mwaka kwenye 61 62, ndiyo leo imeifanya Marekani kuwa super power katika dunia.
Yes.
Kwa hiyo hata sisi Tanzania tunaweza tukawa super power, na ndio maana siku zote viongozi wetu ama chama chetu cha Mapinduzi ambacho mimi ni meya ninayotokana na chama hicho kimekuwa kikihubiri umoja na mshikamano na upendo kama nguzo ya kuweza kutufikisha kule tunakotaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Watanzania tuungane na viongozi wetu, tuache siasa, tuache ulalamishi.
Okay.
Ukilalamika ni dalili ya kukata tamaa, kulalamika ni dalili ya kushindwa.
Ndio.
Hatuna sababu ya kulalamika, hatuna sababu ya kunung'unika. Kila mmoja atimize wajibu wake pale alipo, na tuwe tayari kupokea maagizo na maelekezo ya viongozi wetu na tuwaunge mkono. Huo ndio wito wangu kwa leo.
Asante. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana, asante sana.
Asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Natumai tumepata elimu na kama mnavyoona kwamba viongozi wapo tayari kushirikiana na sisi, kushirikiana na vijana kutoa elimu, hawana ubinafsi, ni watu wa karibu na sisi na wote ni kwa manufaa yetu sisi wa Tanzania na wananchi kwa ujumla. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Global Agendas, mabadiliko ya tabia nchi katika taifa letu. Asanteni sana, ni mimi wenu Sheba Philip, mwanaharakati wa vijana. Asante.